Serikali imeonya kuwachukulia hatua kali za kisheria watu waliojiandaa kukwamisha zoezi la kuwahamisha wafanyabiashara wadogo maarufu kama wamachinga jijini Mwanza kwenda kwenye maeneo rasmi yaliyotengwa na serikali kwa ajili ya wafanyabiashara hao. Mwanahabari wetu Henry Kavirondo anaripoti zaidi kutoka kule Mwanza.
Mkuu wa wilaya ya Nyamagana Amina Makilagi ametoa tahadhari hiyo wakati akitekeleza agizo la Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan la kuwapanga wafanyabiashara hao kwa kuwapatia elimu juu ya umuhimu wa kufanya biashara kwa mpangilio. Akizungumza na machinga wa jiji la Mwanza, amesema serikali imeshatenga maeneo zaidi ya 40 ya kufanyia biashara, huku akisisitiza kuwa ifikapo Oktoba 10 mwaka huu machinga wote watakuwa katika maeneo ambayo serikali imeyapanga kwa ajili ya kufanyia biashara zao.
Endapo kuna mwananchi yoyote, awe kijana, awe mzee, awe mama, awe baba, unakaidi sasa wewe hapo usitafute muhali. Tumeelewana? Ndio. Maana kama ni elimu ndio tunatoa, kama ni eneo tumeshalitenga, kama kulitambua tumeshaliona, mazingira ya wezeshi tumeshaweka, kama alikuwa hamna choo, kama alikuwa hamna barabara na tumeshakubaliana.
Aidha, amewataka machinga kuendelea kujaza fomu za utambuzi ili kuweza kutambuliwa na serikali kwa ajili ya ustawi wa biashara.
Kamati ya utambuzi niliyoiunda imeshafanya kazi nzuri. Hivi leo ninavyoongea, mara baada ya maelekezo ya mheshimiwa kiongozi wetu, tumeshapata maeneo yasiyopungua 50. Nitakuwa mkuu wa wilaya namna gani mimi na wananchi wangu hapa? Mnatafuta kipato chenu, mnalipa kodi, mnaendesha maisha yenu, alafu mimi niseme mwende Ilemela? Nitakuwa mjinga namba ngapi? Na waombeni sana, msisikilize propaganda.
Kwa upande wao wafanyabiashara hao wakawa na machache ya kuzungumza kuhusiana na zoezi hilo.
Tunachokiomba sisi wamama, tutaki kushindana na serikali. Mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa hajue kuwa wamama tumebeba vitu vingi na tumebeba majukumu mengi. Watupende kama wanapotupenda.
Hata Mheshimiwa Rais pia alitoa swala la kupangana na sisi, kwa sababu tulikubaliana mwanzo ianze elimu ili watu kuondoa pressure na kuondoa shock kwenye mioyo yao. Shukuru sana Mheshimiwa DC amelifanya hilo na ameendelea kusisitiza jukumu kubwa ni kupangana.
Mkakati wa serikali ni kuhakikisha miji inakuwa safi, kutambua wafanyabiashara na kuwatengenezea mazingira rafiki yatakayowawezesha wafanyabiashara hao kufanya biashara zao kwa ufanisi. Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.